Hadisi hadisi utamu kolea, na bado tunaendelea na kipindi kizuri cha Student Connect. Tuko kwenye kipengele cha Kimbwetani bana. Hiki kimbweta bana kinakuwa kina mastori mengi mengi ambayo yanakuwa yanakutanisha wanafunzi wa vyuo tofauti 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 wakitueleza kwa habari ya mahusiano, changamoto, maisha, jamii na mambo kadha wa kadha. Lakini leo bana tutagusa kipengele cha mahusiano, namna gani wanafunzi wanayaelewa mahusiano na namna gani wanafunzi wanapambana na mahusiano na namna gani wanafunzi wanaweza wakaishi ndani ya mahusiano wakiwa bado wanapiga kitabu. Pembeni yangu kushoto na kulia niko na wanafunzi bana. Nitakuwa na maswali machache kuhusiana na swala zima la mahusiano. Brother, inakuwaje bana?
Fresh mzee.
Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sam.
Hebu natamani ukamatie mic afu tuendelee na huu mchongo wa mahusiano. Unafahamu vipi mahusiano wewe kama kijana na bado ni mwanafunzi unasoma baba?
Bwana, mimi kiufupi mahusiano nafahamu kama ni pale ambapo mwanaume na mwanamke au mvulana na msichana wanapokutana wanakubaliana waanze maisha yao. Yeah, inaweza kawa for a short time au a long, it depend na makubaliano yao au philosophy zao zinaendaje.
Labda nikuulize swali bro, upo kwenye mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano actually. Yeah.
Na ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Yeah, of course nishakuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi tunapiga kazi kwanza, unaelewa?
Okay. Labda unaweza kutupa experience kidogo katika mahusiano ambayo ushawahi kuwa nayo.
Experience, kuhusiana na experience niseme kwamba niko well experienced kwa sababu mimi ni mtu ambaye huga mtu fulani ambaye sipendagi mambo mengi. Kwa hiyo nimeshakuwa na mahusiano ya kudumu muda mrefu, then nikaendelea mambo yangu kwa sababu drama nyingi, mambo mengi, afu uko na kazi nyingi, unajua mambo kama hayo bro.
Labda unaweza kutuambia kuna moment gani ambazo ushawahi kuzifurahia kwenye mahusiano kwanza? Tuanze hapo kwenye moment ambayo ushawahi kuzifurahia vizuri sana ukiwa ndani ya mahusiano.
Hilo swali kidogo ni private, lakini naweza nikasema kwamba yani sijawahi kufurahia sana. Unajua mimi vitu vyangu ninavyofanya ndo navipenda zaidi kuliko hata mahusiano. Unaelewa? Kwa hiyo na enjoy sana nikiwa nafanya mambo yangu kuliko kuwa na demo, kuna nini, kuna mahusiano mengi.
Na unajua bado umetoka kwenye mabano, umesema kwamba hujai yani una umefurahia fulani hivi.
Yeah.
Hebu tuambie labda mimi nahisi hapo ndani kunakuwa kuna changamoto ambazo ushawahi kukutana nazo ukiwa kwenye mahusiano. Hebu tuambie changamoto ambazo ushawahi kuziface kwenye mahusiano.
Mzee, changamoto kikweli hapana. Yeah. Yeah, unaweza ukaenjoy, unaweza yani hiyo ni mambo yako mwenyewe, lakini mimi
Basi brother, umetisha sana. Hebu mpasie madam pale, hebu naye tupige naye story kuhusiana na swala zima la mahusiano. Oh, dada, mambo vipi?
Poa.
Labda unaitwa nani wewe? Jitambulishe tufahamu.
Naitwa Neli.
Wow, unaitwa nani? Jina zuri sana, unaitwa Neli. Hebu Neli tuambie unaelewaje mahusiano wewe? Mahusiano unaelewaje?
Kwa mimi ninavyoelewa mahusiano ni upendo ambao unajitokeza baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume akimpenda mdada anaweza kumwambia afu mdada akikubali ndo anaingia kwenye mahusiano.
Na uko na mahusiano, sivyo?
Hapana.
Kwa uzoefu wangu na ufahamu mimi ni kwamba kila mwanamke yuko single. Hata kama yuko na mtu atakwambia niko single. Vipi kwa upande wako?
Niko single.
Ya, uko single. Lakini ushawahi kuwa kwenye mahusiano, sio?
Ndio.
Au labda unaweza ukatupa labda moment ambazo zilikuwa ngumu kwako kipindi ambacho kwenye mahusiano.
Moment unamkuta mtu yuko busy, hajali, wewe ndo unabaki kwa yani kama unakuwa unajipendekeza. Yani mtu yuko busy na ukimtafuta ndo anakuona wewe ndo una makosa. Kwa hiyo yani unaona tu bora tu kwa mwenyewe tu.
Na ulifanyaje baada ya kugundua kwamba jamaa kila ukimtafuta anakuwa yuko busy na mambo yake, wewe uliamua kufanya nini? Ulichukua hatua gani?
Nilimwambia akanijia juu, nikasema basi tuishiane, naye akasema poa. Kwa hiyo inaonekana huyo mtu yani kashakuchoka. Angekuwa mtu kweli labda bado anahitaji mahusiano na wewe, anakubembeleza, mama nisamehe, nitajitahidi nini na nini.
Okay, umetisha sana. Basi swala kizushi mwanangu, swala kizushi. Kisha itokea ushampenda mwanaume afu ukamwambia kama unampenda, yani ukamfungukia yani hisia zako.
Hapana, ila nimewahi nampenda mwanaume lakini yani unajua kutokana na tamaduni ya Tanzania hapa, mwanamke kumwambia mwanaume kuwa unampenda unaonekana yani, afu mwanaume atakuwa anasema yule ananipenda si na nini na nini, sio naelewa tena. Kwa hiyo yani hata kama unampenda mtu unaogopa kumwambia, lakini kutokana na tamaduni ya Kiafrika. Lakini ukija huko huko nchi za nje ni swala la kawaida mwanamke kuna
Kwa hiyo maana imefungwa kwenye tamaduni kwamba ni vigumu mwanamke kumwambia mwanaume.
na nikimwambia mwanaume atajisikia yani kichwa kitapanda, kwa hiyo atajiona kwa anaweza akakufanyia kitu chochote kile kwa sababu anajua kuwa unampenda na ushamwambia kuwa unampenda.
Kwa mwanangu kaamua kuteketea kama sabuni ambayo
Bora niteketee nife nalo.
basi umetisha sana. Hebu mpasie brother pale.
Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Max Yabes Moses. Yeah.
Okay. Brother, labda utuambie labda wewe unahusika na nini sana sana? Unachukua mambo gani ukiwa hapa chuo, yani kwenye mambo ya faculty ambayo unasoma?
Mi nachukua kozi ya art and design.
Okay, art and design. Tisha sana brother. Sasa brother, hatutakuwa leo kuna mambo ya kudesign sana. Leo tuko katika swala zima la mahusiano.
Yeah.
Wewe mahusiano una uwanda gani mpana kwenye kuelewa mahusiano?
Mahusiano. Mahusiano sipo mbali sana na brother Sam pale. Mahusiano ni maelewano ya watu. Yaani mimi ninachojua kwenye mahusiano lazima muwe na common culture, lazima muwe na sympathy. Napoelezea common culture ni ile namna ambao nyie kuna baadhi ya behavior au element ambazo zinawafanya nyie muwe kitu kimoja. Tunasema ili kitu kiwe na rhythm ni lazima kiwe kinaendana. Yaani kama vitu haviendani hamwezi mkawa na rhythm. Ndio maana Waswahili wenyewe wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kama mtakuwa na tabia zinazofanana basi lazima mtakuwa na mahusiano.
Swala la uzushi bro. Sijui kama itakuwa na ukweli ndani yake. Uko na mahusiano?
Yeah. Kwamba
Uko kwenye mahusiano, hili swala tu la kizushi. Uko na
hapana, sipo kwenye mahusiano.
sasa leo tuko na jumuiya ya watu ambao hawapo kwenye mahusiano kabisa, yani very single, yani I'm single, sio hivyo?
Yes.
Okay, labda ila ushawahi kuwa na mahusiano.
Yes.
Labda ilikuwa ni kipindi gani, uko level au chuo
Na hapana, ni I think mwaka wa jana.
jana?
Yes.
Okay, labda ungetuambia kuna changamoto gani ambazo zinatokea kwenye mahusiano nje na wewe, kwa watu ambao unawafahamu wakiingia kwenye mahusiano ambao sio sahihi?
Changamoto kwanza iliyopo ni ile kwamba mmoja anakuwa ana take risk ya mwenzie wakati mwenzie hajali zile juhudi ambazo anazifanya. Unajua vijana wengi tulivyo, vijana wengi yani walivyo, wanaingia kwenye mahusiano lakini hujui wazo la mwenzio, yani kwa nini kawa karibu na wewe. Mwingine inawezekana labda ni masuala ya masomo, umeona, akakubali kuwa karibu yako, lakini wewe ukatake serious, wewe ukawa busy na mtu na kumbe yeye hana future na wewe, na wewe ukawa umepanga plan ndefu na yeye. Wewe wakati una plani ya muda mrefu, mwenzio ana plani ya muda mfupi. Baada hapo unajikuta unalalamika, unaambiwa kwa sababu yani washikaji wanakuja na kuambia namtumia message siku hizi ajibu, umeona? Yani watu wakirudi chuo mahusiano yanaiva. Zikifika likizo tayari affairs zinaanza.
Na tunafahamu kwamba chuo kimekuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo wanafunzi wanakuwa na mahusiano ya semester. Yaani semester hii bana yuko na fulani, semester hii yuko na fulani.
Yes.
Kuna madhara gani ya kuwa na mtiririko wa mahusiano namna hiyo?
Kwanza kabisa inakufanya usiwe, yani usiconcentrate katika dream zako au goals zako za maisha ambayo umejiwekea. Kwa sababu kuwa katika mahusiano kwanza ni risk cha kwanza, ila pia unauza uhuru wako kwa mtu, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano itakuwa kuna maswali yatakuja, mbona vipi, mbona unitafuti, mbona siku hizi haupo kama vile ya, inakuwa ni hata kama kuna sehemu umeenda, nimeenda kucheki boli, inabidi tena niombe ruhusa, nimwambie kabisa.
Basi brother, umetisha sana. Hebu mpasie brother anayefuata hapo mic.
Yes.
Oh, inakuwaje mwamba?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Ndio.
Mwaka ngapi bro?
Mi mwaka wa kwanza.
Basi umetisha sana mwaka kwanza. Unachukua nini?
Mi nasoma Bachelor of Art in Film and Television.
Okay, nadhani umeusikia mjadala ambao tunaendelea nao hapa.
Kabisa kabisa.
Sasa nitakuuliza swali moja tu la kizushi. Au sio? Kwanza una mpenzi?
Of course naye.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Wewe utanifaa kwenye hii project. Itanifaa sana. Ulitumia mkakati gani yani kumpata mtu ambaye uko naye sana ukagundua kwamba huyu mtu ni sahihi?
Of course kujua kwamba huyu mtu ni sahihi ni jambo gumu sana kwa dunia sasa hivi. Lakini kwangu mimi niseme tu sio kwamba nilichukua, yani ilinichukua muda kufikiria sana, na nimejikuta tu napata mtu yule ambaye kidogo tunaendeana, japo bado safari inaendelea, sijui uko mbeleni itakuwaje, lakini of course namshukuru Mungu kwa sababu ni mwanamke kidogo ambaye ana care, of course kwake na care. Yes, tunaishi vizuri.
Swala la uzushi unaweza kumtaja mbele ya like.
Mpenzi wangu hapendi vitu kwamba Hataki kuonekana kwa watu, kujulikana sana, hapendi.
Okay.
Yes.
Basi umetisha sana, lakini bado na maswali, bado niko na wewe.
Sawa sawa.
Bado niko na wewe. Umesema ni mwaka wa kwanza alafu uko kwenye mahusiano.
Ndio.
Je, unawezaje kujigawa katika mahusiano ya kimapenzi na kitabu? Yaani ukavifanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwenye swala hilo brother, naweza nikasema kwamba kwa mtu anayejielewa yupo kwenye mahusiano na pia anajua anasoma. Of course haya mahusiano kwenye maisha yapo, si ndio? Lakini una concentrate kwa kile kitu ambacho wewe kinaweza kikakusaidia, kwa sababu mahusiano, ukiwa kwenye mahusiano tu, si ndio? Huku unashindwa kupiga kitabu ambacho kitabu kitakupeleka wewe ukafanikiwa ukapate pesa ili mkaishi na hiyo familia yako. Ukaconcentrate kwenye mahusiano, hamwezi mkala mahusiano. Kwa mahusiano hamwezi mkala mahusiano. Si umenielewa?
Brother, umetisha sana, hebu mpatie brother anayefuata mic.
Okay.
Oh, inakuwaje brother?
Kama kawa kwaje?
Nani vile bro?
Naitwa Nicholas.
Ah, unaitwa Nicholas.
Yeah.
Bwana Nicholas, ungetuambia wewe ni nani na unafanya nini katika chuo hiki cha IB?
Bwana, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Bachelor of Arts and Design. Yeah.
Sawa sawa. Sasa bana, umesema wewe ni mwanafunzi, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Nataka nituzungumze kwenye swala zima la boom hapo na mahusiano. Unajua mahusiano yanakuwa matamu sana pale ambapo watu wanakuwa wamepata boom.
Na
Brother, wewe unawezaje? Kwanza nikuulize, uko kwenye mahusiano bro?
nilikuwa.
Poa. Okay, nataka tuzungumzie wakati ambao ulikuwa kwenye mahusiano alafu kipindi hicho unatokea boom.
Yeah, yes.
Ndio hivyo eh?
Na nikizungumza nilikuwa sio kwamba niko chuo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sija experience mahusiano kwenye wakati wa boom. Yeah.
Ah, okay. Sawa sawa. Basi umetisha sana. Wacha nikuulize nje ya kuwepo shule na kutokea boom.
Yeah.
Ni namna gani unaweza ukatengeneza mazingira mazuri ya kumkea mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano? Kwa maana unaweza ukamkea kwenye habari ya kula, labda kuvaa, outing na mambo mengine. Kwa sababu tunafahamu hivyo ni vitu ambavyo vinafanya mahusiano yawe imara sana.
Nadhani vitu ambavyo vinafanya mahusiano yawe imara, outing itoe. Outing itoe kwa sababu nadhani time ndo inafanya kitu kiwe strong. Umeona? Maana unatengeneza chemistry, pattern. Kwa sasa outing ni sisi kichuo chuo outing tunahisi kwamba inatengeneza mahusiano. Hivi wazazi wetu wanaenda outing?
Ya, inatokea.
Wazazi wako eh?
Ya, inatokea.
Ila kwangu mimi hawaendi, lakini they are very strong. Yeah.
Basi brother, umetisha sana, umetisha sana bro. Mpasie madam hapo mic.
Poa.
Eh bana, madam inakuwaje?
Poa, vipi?
Safi safi, kwema. Unaitwa nani vile?
Wema. Naitwa Irene.
Unaitwa Irene. Okay, Irene, nataka nikuulize swali moja Irene.
Mm.
Hivi kwenye mahusiano ushawahi kulia wewe kwenye mahusiano?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kulia.
Yeah.
Kwanza uko na mahusiano. Sio kana kuuliza ushawahi kulia kumbe uko na mahusiano. Uko kwenye mahusiano, ushakuwa na mahusiano?
Nishai kuwa na mahusiano.
Kwa
Sipo kwenye mahusiano.
sasa uko single, sio?
Mhm.
Kwamba kitokea mwamba, kwa sababu hapa tumezungukwa na watu ambao wako single. Kwa kwamba kitokea hapa akitaka kwa hili jimbo liko wazi jamani. Hili jimbo liko wazi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana misumari yake hapa, shushe ili mambo yakae vizuri. Okay, sasa na maswali machache hapa ambayo nataka nikuulize. Umesema ushawahi kuwepo kwenye mahusiano, si ndio hivyo?
Mm.
Labda tuzungumze changamoto ambazo zinawakumba watoto wa kike wakiwa kwenye mahusiano, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Wanasoma alafu wakati huo wako kwenye mahusiano. Ni changamoto gani ambazo zinawakumba?
Kwenye upande wa changamoto labda naweza nikasema yeah. Changamoto yaani zinazowapata watoto wa kike tu peke yao. Mtoto wa kike muda mwingine changamoto inayompata ni kukosa muda wa kuja, yaani sijui niwekaje. Yaani hamna caring. Yeah. Alafu wengine hushangaa ana spend muda mwingi kwa boyfriend wake, lakini boyfriend wake anamcheat au anafanya vitu vingine ambavyo haviendani na yeye. So yeah, naweza kasema hizo ni moja za changamoto ambazo nimeziona. Ila kunicheat.
Boyfriend wako ashakucheat? Kuwa tu mkweli, funguka, kuwa mkweli.
Kunicheat zamani sana.
Zamani sana. Na uli react namna gani?
Nilichukulia yani siku naniliu, nilichukulia tu just yani siku naniliu, siku concentrate sana na ile issue. Kwa labda niseme ni kwa sababu labda ilikuwa labda ni vile akili sijui za kitoto niseme, make ya ilikupo bado hata sijafika chuo. Yeah.
Tukachukulia kawaida.
Yeah, nilichukulia tu kawaida.
Basi umetisha sana mwanangu, umetisha sana. Eh bana, bado tunaendelea na kipengele kizuri kabisa cha Kimbwetani. Tulikuwa tunagusa kipengele cha mahusiano. Bana, mahusiano. Jumuiya ambayo nimekaa nao walio wengi hapa wako single, lakini mwamba mmoja amesema yeye yuko na mtu wake bana. Basi kwa mengine na mengi bana, endelea kuungana nasi katika kipindi kizuri cha Student Connect, tuendelee kuconnect na wanafunzi wengine. Kufikia hapa bana, hatuna la ziada. Bye bye.